Beni aka Serengo, wewe ni msanii ambaye unapata mapigo makubwa sana kuondokewa na watu wa karibu sana. Hii inapelekea paka nafikiri kwenye moyo wako unahisi kama Mungu anakuonea sana, lakini tunaamini Mungu ana njia zake, huwezi hata kuziotea. Hivi haya mapigo yanapotokea, ametokea Kanumba, amefariki, alikuwa ni mtu wako wa karibu sana, lakini leo dada yetu Grace Mapunda pia alikuwa ni mtu wako wa karibu sana. Hivi katika nafsi yako au kwenye moyo wako unajifeel vipi kuona matukio yanatokea back to back?
Hiyo ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa, huwezi ukamlaumu Mungu kwa kile anachokifanya. Sababu hii ni sawasawa kama mtu ambaye unafuga kuku wako afu leo unachagua yupi wa kuchinja, unachinja kwa wakati kwa shughuli maalum. Kwa hiyo niseme ni kazi ya Mungu, na pia ni kwetu inakuwa kama ni kumbusho ama ni kitu ambacho tunakumbushwa kwamba katika ulimwengu huu hakuna mwenye yake. Ya ulimwengu kwamba sote tunapita na hakuna aliyoteuliwa kwamba yeye ni maalum kuliko mwingine. Kwa hiyo kikubwa naendelea tu kunipa kumbukumbu na kuniendelea kunifundisha kwamba ndani ya ulimwengu natakiwa kuishi vipi, na hakuna wakati maalum kusema najipangia kwamba wakati wangu wa kuishi mpaka hapa nifanye hichi, mpaka hapa nifanye hichi. Kila kitu ni maamuzi ambayo Mungu ameandaa mwenyewe.
Nini mchango wake dada yetu au mama yetu kwenye sanaa yako kwa ujumla?
Tessa ama Sister Grace Mapunda ana mchango mkubwa sana tukizungumzia katika tasnia ya Bongo Movie. Ndani ya tasnia yake kwanza ni mtu ambaye alikuwa akitoa elimu ya kijamii kwamba hata mnapokuwa pamoja ndani ya kazi ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mchangamfu, mcheshi. Kwa hiyo kwanza kitu kama kile ni elimu tosha kwa wewe uliokuwa nayo, ulioishi nayo, kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vyema alivyokuwa akiishi navyo. So kijamii amefanya tasnia yake kwa ubora zaidi, na naamini kwamba Watanzania wengi wanakubali kazi zake, na naamini mimi nilikuwa ni msanii mwenzie, pia nilikuwa ni director wake ambaye nilikuwa nyuma yake nasimama. Kwa hiyo nina thubutu kusema ameacha kitu kikubwa sana katika industry yetu. Mbali ya kusema tu ni binadamu mwenzangu, lakini kikazi kwetu sisi tuliofanya naye kazi karibu, tunahisi kuna pengo kubwa sana ambalo ameliacha. Yeah.
Hapa Vatican nafikiri ndio alipokuwa akiishi dada yetu au mama yetu. Hilo liko sawa?
Ndio.
Okay. Marehemu ameacha watoto wangapi?
Marehemu ameacha watoto takriban 4.
Wanne.
Yeah.
Na wote alikuwa anaishi nao?
Kuna mmoja alikuwa anafanya kazi Clouds nafikiri, na kuna mwingine alikuwa anaishi naye hapa, hadi kuna mjukuu wake nafikiri mwingine ambaye yuko naye alikuwa anaishi naye. Nafikiri asilimia kubwa alikuwa yuko na familia yake sana. Yeah.
Okay. Bwana Beni. Beni bana, wewe tukiachana na msiba kwa sababu ndo tayari umeshatokea. Beni ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye unafanya vizuri sana. Lakini kuna kipindi kama umedrop uachii kazi zako back to back, sijui kwa nini tunakuona kwenye matamthilia ya nini hasa siri ya mafanikio kwa kwenye upande wa series huko kwenye ma DSTV wapi huko? Hautaki kuachia kazi zako wewe kama wewe, au labda unaachia haziendi?
Kwanza nimshukuru Mungu niseme kwamba kwa nilipofikia siwezi nikaachia kazi kakosa kwenda, sababu wenyewe Watanzania wanajua mimi ni nani ukimzungumzia mtu kama huyu. Kwa hiyo najiamini na nakubali kwamba katika tasnia hii Mungu amenijalia kitu gani. Ila kikubwa tunachopenda kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwamba ametujalia vitu vingi vingi tu ambavyo sometimes inakuwa ni private, sometimes inakuwa unavitumikia kutokana na wakati. Ya, ukija kuangalia muda mwingi nikiwa sipo mbele ya kamera, nashukuru Mungu huwa nakaa nyuma ya kamera kama assistant director. Na naamini kwamba ndani ya kampuni yangu ya Big One natambulika kama ni assistant director ama ni director ambaye nishawahi kudirect movie nyingi ambazo ziko DSTV, ambazo ukizungumzia kuna movie inaitwa Pazia imeisha juzi juzi tu hapa, nilikuwa ni director, nilikuwa assistant wa Pazia wa Uba. So na series ya Uba ni series kubwa ambayo ina heshima hapa nchini na Afrika kwa ujumla na duniani. Kwa hiyo ukifanya kazi kama ile alafu mtu akiwa hakuoni mbele lakini nyuma yake kuna kitu ambacho unakifanya, naamini kwamba kuonekana nimeshaonekana. Kikubwa tu nataka nikija kuonekana nifanye nini.